Viongozi wenzetu wa Tanzania bara na hapa tukawa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, basi kama si huu muungano basi tungeshatia majiti ya macho na nyinyi vizazi vipya mngekuwa hampo. Lakini tushukuru Mwenyezi Mungu kutujalia, viongozi wetu walikuwa na hekima kubwa kujalia kukaa wakafikiri na wakatafakari, wakasema Tanganyika ni kubwa, Zanzibar ni ndogo, tuungane tuwe pamoja kwa ajili ya maslahi ya watu wa nchi hizi mbili. Kitu walichokifanya hichi ni kikubwa mno. Mimi nimekutajieni kuwa kwanza ni usalama wa nchi. La pili, Zanzibar sisi tuna ardhi ndogo sana hapa. Licha kuwa marehemu Karume mzee wetu rais wa kwanza aloleta mapinduzi ya kijiji alitugaia eka tatu tatu. Waliobahatika kupata wamepata, waliokuwa hawakupata wapo, lakini wengi wamepata. Ukiangalia Tanzania bara wenzetu wana ardhi kubwa sana kule, lakini sisi kama Wazanzibari tuna fursa kubwa sana kwenda kule tukachukua ardhi hata kama ina eka 100, 250 tukalima, hakuna mtu anayeulizwa. Sasa wale wenzetu wa Tanzania bara ile eka tatu hapati hapa, hakuna sababu haipo, sisi wenyewe tushabeba. Kweli si kweli? Katika muungano huu. Kwa hiyo ninachokuombeni vijana wangu, mukae mukenda mukitafakari, muwe wazalendo kwa kuulinda huu muungano, kwa kulinda serikali ya mapinduzi, kwa kukilinda Chama cha Mapinduzi.
Kifungu kimekubaliwa? Ndio.
Unaona? Kwa sababu uzalendo wenu ndio utasababisha Chama cha Mapinduzi kiendelee kuweko na kuleta serikali mbili kuweka madarakani. Serikali mbili hizo ni ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi. Hicho ni nini? Chama cha Mapinduzi. Sasa huo uzalendo mtakaokuwa nao nyie, muufanyie kazi kwa ajili ya nchi yetu.